Bolded sentence angesema sasa ninapenda, ila kabla sijasema hilo, mimi niseme katibu mkuu na viongozi wote mlioko humu kwa itifaki yenu, shughuli hii kufika hapa kupitia agizo che kwamba halmashauri zote nchini zisaidie kuibua makundi maalum ya kijamii katika maeneo yao ambayo yatajipatia fursa zilizotengwa na serikali kwa ajili yao. Mimi naahidi shughuli imefika mahala pake. Naona DLS akimwakilisha katibu mkuu amesema mwongozo umeshaandaa. Nashukuru sana. Kupitia wizara pacha ya ofisi ya Rais TAMISEMI tunasema tunabeba hili jambo katika namna ambayo itawashangaza sana. Kwa sababu gani? Tayari tumekubaliana na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kurugenzi zetu za maendeleo ya jamii wizarani kwangu, tunakuwa na miongozo na sera, na wizara ya ofisi ya Rais TAMISEMI tumeanza vikao vya Zoom nchi nzima. Jana tulikuwa mikoa 26, lakini sio tu wao, tuna majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambayo yako ngazi ya mikoa, halmashauri, yako kata, yako mpaka kwenye vijiji na mitaa, ambapo lengo kuu ni kuhakikisha kila mjasiriamali aliyeko huko kijijini anafahamu habari njema za uwepo wa fursa lukuki ambazo hajawahi kuzisikia, anajiunga kwenye kikundi na vile vikundi vinasajiliwa. Kumbe ule usajili sio ule wa kivyetu vyetu tulikuwa tunaofikiri, lazima tu connect na NeST ili wakishasajiliwa kule, wanapounda majukwaa yatokanayo na vile vikundi, kazi yetu inakuwa ni kupeleka taarifa zote hizi ambazo mnakuwa mnatupatia kisekta, wajue, wafahamu, na vigezo vya viongozi wa majukwaa hayo ya uwezeshaji wanawake kiuchumi pamoja na wasajili wa vikundi hivi ambao ni maafisa maendeleo ya jamii, ambao kwa moyo mmoja wamesema tuletee kazi, na kazi ndiyo hii itakuwa ni vikundi vingapi ulivyovianzisha kwenye mtaa wako na kijiji chako tayari vimeshasajiliwa kwenye mfumo wa NeST. Hizo changamoto za kwa nini vikundi havisajiliwi, hapa tumefika mahala pake. Tutashirikiana na wenzetu wa baraza la mashirika yasiyo ya serikali na Kongo kuhakikisha tunawawezesha ili nyinyi muone hizi namba alizokuwa anazisema mkurugenzi hapa zinaongezeka na kutisha. Nani kama sisi jamani? Mimi sijasikia, mimi sitoki hapa mpaka mseme. Nani kama sisi? Sisi ni mimi na wewe na wote mlioko hapa na ambao wanatufuatilia ambao ni wadau. Hayo yangekuwa ya kwangu kama ahadi yangu ya kuja hapa. Nimefurahi, nimefunguka, nimeelimika, nimepata nguvu mpya. Kama mama maendeleo ya jamii, mtasikia kishindo cha baada ya mkutano huu, na hapo nirejee kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Angesema asante sana waziri. Sasa ninapenda kutangaza kwa kongamano hili la 9 la ununuzi wa umma limefunguliwa rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Naomba tusimame wote ili kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya mifumo kusomana na matumizi ya dijitali. Ujenzi wa mfumo wa NeST ulianza tarehe 18 Julai 2022 na mfumo huu ulianza kutumika rasmi Julai 1, 2023, ambapo hadi sasa mfumo una moduli 6 ambazo ni kama ifuatavyo. Usajili wa watumiaji wa mfumo, yaani watumiaji wote wanajisajili kupitia moduli ya usajili au kwa lugha ya kigeni e-registration. Uchakataji wa zabuni wote unafanyika kwa mfumo na kwa lugha ya kigeni ni e-tendering. Zote za kushughulikia zabuni unafanyika ndani ya mfumo. Namba tatu, usimamizi wa mikataba, yaani e-contract, ambayo moduli hii imekamilika na inatarajiwa kuanza kutumika rasmi mwezi Julai 2025 baada ya majaribio kukamilika. Katika moduli hii zipo moduli ndogo nyingine tano ambazo ni uandaaji wa mikataba, contract preparation, uanzishwaji wa mikataba, contract commencement, utekelezaji wa mikataba, contract implementation, malipo ya mikataba, contract payment, usitishwaji wa mikataba, contract cessation na mabadiliko ya mikataba, yani contract addendum, variation na extension. Unaona upana wa hii module ya e-contract ilituchukua muda kuweza kukamilisha, sababu mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tunazungumzia ujenzi wa shule, Darasa moja, ujenzi wa matundu ya vyoo, ununuzi wa bandari, ununuzi unaofanyika wenzetu wa reli, ununuzi wa meli na ujenzi mbalimbali. Kwa hiyo ni moduli ambayo inagusa maeneo mbalimbali ambayo yana upana wake. Wenzetu wa MSD ununuzi wa madawa. Kwa hiyo tulikutana wadau wengi kuyakusanya mawazo hayo yote ili kuweza kuikamilisha hii moduli ya kusimamia mikataba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kongamano hili tunatarajia kuwa na maazimio mbalimbali yatakayofikiwa kwa ajili ya uimarishaji wa sekta ya ununuzi wa umma nchini kwetu. Naomba nikuhakikishie kuwa maazimio yote yatakayotokana na kongamano hili yatachukuliwa kwa uzito unaostahili. PPRA kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tutaongoza mchakato wa kuyasimamia na kuhakikisha utekelezaji wake unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Hii itakuwa ni sehemu ya mkakati wetu wa kuhakikisha sekta ya ununuzi wa umma nchini inakuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani kwa wote walioshiriki kuandaa jukwaa hili tukiongozwa na Wizara ya Fedha kupitia PPRA, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na taasisi tatu ambazo ni Wakala wa Ununuzi Serikalini GPSA, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB na Mamlaka ya Rufaa za Zabuni PPAA.